Yesu alivyokuja anakuja kutuambia sisi wa Kristo, yeye anakaa ndani ya Mungu, Mungu anakaa ndani yake, yeye anakaa ndani yetu sisi na sisi tunakaa ndani yake. Kwa hiyo hata tunavyomwabudu Mungu ni ndani ya mioyo yetu sisi wenyewe, yani ndani ya roho zetu sisi wenyewe. Hapo ndipo panakuwa pamekamilika. Mtume tena manake anakuja kututolea Mungu ambaye yupo ndani yetu, anatupelekea Maka kwamba sasa hivi Mungu tuseme anasikia kutoka kule Maka kwamba hayupo ndani yetu, wakati Yesu kaza tuletea akasema Mungu yupo ndani yetu. Ndio maana huyu Medad anapokuja kusema mtume ni mwongo kwa kubadilisha tena kibla kwamba watu waweze kuelekea Maka, naona anarudisha ile miaka ya zamani.
Sawa, kabla tujaenda kwenye maana, na hiyo maana ni ya uongo, haiandikwi kwenye Biblia. Hiyo ni maana ya Wakristo, lakini haijaandikwa kwenye Biblia.
Sawa.
Lakini mimi sijaenda kwenye maana, mimi ni ngali kwa kitendo cha kukanusha.
Ndio. Cha kubadilisha kwamba tusiendelee.
Ndiko kwanza kwenye mimi niko, kwa sababu Medadi na wenzake wanasema moja katika sababu ya Muhammad kuitwa mwongo ni kwa sababu kwanza amekataa watu wasielekei kule Jerusalem, na japo kule ilikuwa amri watu waelekee Jerusalem.
Ndio. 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 Alibadilisha kibla Yerusalemu.
Hilo kwanza likamfanya Muhammad akawa ni mwongo. Ndio na mimi nimesema ikiwa hilo linamfanya Muhammad kuwa mwongo, Yesu atakuwa ni mwongo wa kwanza, kwa sababu yeye kabla ya Mtume Muhammad ndo alipiga marufuku watu wasielekei Jerusalem, wasiendi Jerusalem.
Karibu tena mtazamaji wetu, tupo hapa na Mwalimu Kesede kwa ajili ya kufanya kipindi kingine hasa kuhusiana na ukombozi wa ulimwengu unapatikana kupitia pale Israeli kwa Yesu Kristo, au ukombozi wa ulimwengu unapatikana kupitia kwa Mtume Muhammad. Na leo tupo kama kujibu hoja ambazo alishazitoa Medad kwamba ufalme uliletwa kwa Waisraeli na unabii ulipitia Israeli kwa ajili ya mataifa yote, kwamba inaanzia Israeli inaenda kwa mataifa yote na ukombozi wetu unakamilika anapokuja kufika Yesu. Lakini Waislamu mafundisho ni kwamba baada ya kutoka Yesu akaja mtume mwingine, Mtume Muhammad, ambaye sasa yeye akawa ni wa ulimwengu mzima, wakati wale manabii wote wa mwanzo walikuwa kwa ajili ya Israeli. Mwalimu nikasema tukirudia tena hiki kipindi kwa sababu tumefanya na Mwalimu Medad akasema unabii hauwezi kuhama Israeli mpaka milele, mpaka alipokuja kukamilisha Yesu, yeye ndiye akawa amekamilisha, na sasa hivi wanadamu natakuwa tumfuate Yesu. Hapo ndipo palipokamilikia. Kwa hiyo mwalimu ana karibu, wasalimie kwanza watazamaji alafu tuendelee na kipindi.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu katika Adamu wa Kristo, tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao.
Amen.
Nashukuru sana ndugu simulizi kwa swali lako hilo ambalo unatoka kuzungumza kulingana na kile alichokiongea jamaa yetu, rafiki yetu Mwalimu Medadi.
Ndio.
Kitu kimoja nitaweza kukwambia ndugu yangu Medadi niliwahi kumfata katika baadhi ya vipindi vyake anavyokuwa anazungumza akihojiwa na wewe.
Ndio. Sawa.
Nikawa nimesikitika, lakini nikawa nimemwelewa.
Sawa.
Tatizo ya ndugu yangu Medadi, hafundishi kama mwalimu na hafundishi ili watu watake kuelewa Mungu ni nani, watake kuelewa imani sahihi.
Ndio.
Hayuko katika mustakabali kama huo, ila malengo ni kwamba afunike imani yake, atetee imani yake.
Sawa.
Alafu katika uteteaji wake anatia chuki,
Okay.
na ndio maana kila anakoongelea lazima mtukane Muhammad, ni mongo, hafai, sijui nini, Waislamu, kila akiongelea hili lazima atupe, kila akiongelea hili lazima atupe vijembe, kila akiongelea hili lazima atupe vijembe. Lakini wewe haumkatazi. Unaona bana,
Labda kwa kuwa anakuwa anatoa baadhi ya vitu ambavyo anaweka kama ni ushahidi, alafu ndo anapokuja kusema Mtume Muhammad ni mwongo, anasema ni mwongo. Kwa mfano anasema unabii unakamilika kishafika Yesu, kila kitu kimekamilika. Alafu anakuja kusema huyu mwongo anayesema na yeye tena ni nabii baada ya Yesu.
sio hivyo. Kila anachokiongea hata kama hakihusikani na Mtume Muhammad lazima mpachike.
Ndio. Ndio. Sawa, hiyo nimeonaga ndio.
Hata kama haihusikani na Uislamu lazima apachike. Hata kama anataka kujibu hoja ambayo ameambiwa kwamba ni udhaifu wa Ukristo, badala ya kuweza kujibu hiyo hoja inayotokea upande wa Uislamu juu ya udhaifu wa Ukristo, anapachika Mtume Muhammad. Hiyo ipo.
Ndio.
Mfano, ulikuwa unamuuliza kama ni neno gani ulikuwa unamuuliza, kabla ya kulijibu akaanza kusema tatizo Waislamu wanataka kuivika Uislamu miguu.
Ndio.
Havikulingana na kile ulichomuuliza. Kwa hiyo anadhihirisha kabisa ndani ya nafsi yake ana chuki dhidi ya Bwana Mtume Muhammad, ana chuki dhidi ya Uislamu, alafu anakuwa anashindwa kuweza kutatua tatizo ya hoja ambayo iko dhidi yao, iko dhidi yake. Kwa sababu gani? Amepandikiza chuki kwenye nafsi yake.
Okay.
Unaona bado. Na mwalimu hastahiki kuwa hivyo. Akiwa Mtume Muhammad ni mwongo, si mkweli, wewe onesha uongo wake kwa hoja. Sio kila kale unasukuma matusi, sio kila kale unasukuma matusi. Sukuma yale utakayosukuma, lakini kwanza tanguliza hoja kama ninavyofanya mimi.
Okay.
Na kitu cha pili, mimi Ukristo si utukani. Mimi situkani Ukristo, lakini mimi naonesha udhaifu wa Ukristo kulingana na vitabu vyenyewe, kwa sababu kila ninachokiongelea mimi natoa ushahidi kama ushahidi, lakini yeye kila anachokiongelea hakina ushahidi.
Sawa. Sawa.
Vitu vingi sana ambavyo kaongelea havina ushahidi. Kwa hilo, kama ulivyotoka kuongea, amesema kwamba uokovu au ufalme au unabii hauwezi ukahama kutoka Israeli, na aliyekuja kukamilisha alikuwa ni Bwana Yesu, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Akatoa 49:10.
10.
Sasa soma andiko hilo.
Andiko linasema hivi: fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Andiko hilo halijasema kwamba ufalme hautatoka Israeli wala uokovu hautahama kutoka Israeli. Andiko halijasema hivyo. Hebu soma vizuri, mimi na wewe tukague. Na mimi samahani kidogo, na mimi vile vile kama unavyokuwa kwangu, mimi sina wasiwasi, niulize kila kale ambako unajisikia ambacho wewe hujaelewa, niulize.
Andiko linasema fimbo ya enzi. Ndio.
Mimi niko tayari wewe kuniuliza.
Sawa.
Wala sijabughudhika kwa hilo kwa sababu najiamini.
Sawa.
Sawa? Lakini ushauri ni kwamba hivyo hivyo unavyoniuliza mimi, naye umuulize hivyo hivyo, kila kale na kale, kila kale na kale. Wewe usikatai kumuuliza ili umfunikie, kwa sababu ni mwalimu, ni Mkristo mwenzako, utakuwa haupendezi.
Sawa.
Uniulize. Soma hiyo andiko, mimi na wewe tuchambue, tuone ndivyo inavyosema.
Sawa. Anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
Simamia hapo. Neno fimbo inamaanisha uongozi, kwamba uongozi hautaondoka katika Yuda.
Okay. Ndio. Yuda.
Twende kazi.
Wala mfanya sheria kati ya miguu yake,
Wala aliyefanya sheria au sheria ya Mungu, hukumu ya Mungu haitaondoka katika Yuda.
hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Unaona sasa, hata atakapokuja, inamaanisha uongozi hautaondoka mpaka mwenye miliki yake atakapokuja. Sasa huyu anayelengwa hapo kwamba atakuja kwa mujibu wa Medadi ni Yesu Kristo.
Ndio.
Kumbe inaonekana kwa mujibu wa andiko hilo, Yesu akija ndio miliki itahama, kwa sababu inasema haitaondoka mpaka yeye afike.
Ndio.
Inamaanisha yeye akifika tayari ule uongozi utahama. Kwa hilo andiko.
Sio kwamba akishafika kwa ili andiko linavyosema hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii, kwamba akishafika yeye sasa mataifa wote wataanza kumtii yeye. Yaani maana yake hakutakuwa na jambo tena lingine la kuendelea isipokuwa wote watageukia kwake.
Sikiliza kilichoanza.
Ndio. Hata atakapo haitaondoka.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
Ndio.
Kinachoongelewa hapo ni kutokuondoka.
Ndio.
Ndicho kinachoongelea hapo, ni kutokuondoka kwa fimbo ya enzi.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa. Hata hii hata maanake ni mpaka mwenye miliki yake akuje, maanake mpaka wake wa kutokuondoka fimbo ya enzi ni mpaka fulani aje.
Ndio. Ndio.
Hicho ni Kiswahili kinaeleweka wazi.
Okay.
Hiki kitu hakitafanyika hivi mpaka fulani aje, maanake akija ndio kitafanyika.
Okay. Okay.
Ndio maana ya andiko hilo, mpaka mwenye miliki yake aje. Kwa mujibu wake analenga huyo ni Yesu, atakapokuja ndio itaondoka. Ndio maana Yesu alisema katika 23 kwamba nyumba yenu inabakia hali ya ukiwa, kulingana na andiko hizi. Ye akija si fimbo itahama, yani uongozi utahama, lakini kabla yeye na yeye kuanzia yeye na kupanda mpaka mwanzo kwa andiko hilo, fimbo ya enzi haitahama.
Basi mwalimu, labda tunatofautiana katika kulielewa ili andiko. Kwa mfano, ili andiko lilivyoandikwa hapa, wala mfanya sheria kati ya miguu yake hata atakapokuja yeye, yani hata atakapokuja yeye bado haitaondoka. Sio yani ilivyowekwa, ilivyoandikwa hapa hata. Hata maana yake inamaanisha hata atakapokuja yeye. Kama tunatokea kwenye ili neno fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, hata atakapokuja yeye, maana yake hata atakapokuja bado haitaondoka.
Itaondoka kwa sababu gani?
Ndio.
Ukitaka kuangalia 23:34, Yesu anasema ufalme wenu, nyumba yenu inabakia hali ya ukiwa. Kubakia hali ya ukiwa maanake kwa lugha ya Kifaransa inaitwa vide au néant.
Okay.
Kutokuwepo chochote, kutokuwepo chochote maanake na ule uongozi hauko, umetoka. Sheria haipo, imetoka. Kwa hiyo kama inatoka Israeli, ndo maana yake uongozi hautatoka katika Israeli mpaka atakapokuja Yesu. Anasema sasa hapa nimefika, nimekamilisha, uongozi huo unatoka Israeli. Kwa sababu vide au ukiwa maanake ni kutokuwa tena na neno au na jambo au na kitu katika eneo.
Labda mwalimu, tukiangalia vile vile wanavyosemaga hao Wakristo ambao tunaenda kwa hoja, wanasema tumia muktadha. Wale walioambiwa kwamba ufalme unaondolewa kwao ni kina nani? Ni nani alikuwa anaambiwa hayo maneno?
Aliyekuwa anaambia maneno hayo ni Nabii Musa.
Ambaye yule aliambiwa kule kwenye Mathayo kwamba sasa nyumba yenu, ufalme wenu sasa unaondolewa kwenu, au nyumba yenu inaachwa ukiwa. Walikuwa wanaambiwa kina nani?
Ni Yesu alikuwa anawaambia wana wa Israeli.
Okay. Sababu ya kuambia hivyo ilikuwa ni nini?
Anzia 27, 37, 23, 37. Tizama malengo.
23:37. 37 anasema, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga wake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hadi mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana."
Safi. Andiko liko safi kabisa.
Ndio.
Kilicholengwa hapo ni wana wa Israeli kuwapinga manabii.
Okay.
Mungu aliwatuma manabii tangu mwanzo, anamtuma nabii huyu, Waisraeli wanampinga. Anamtuma nabii huyu, Waisraeli wanampinga. Mpaka kama andiko ilisema 49:10, hata ajapo yeye ambaye mataifa watamtumainia. Sasa amekuja ili wamtumainie wana wa Israeli, naye wakampinga. Ndio anawaambia mnawapinga manabii wote, na mimi nimekuja kama nilivyotabiriwa, na wakusanya ili muniamini, munitumikie kwa kila ninachokuwa ninawaambia, kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mabawa yake. Lakini na mimi hamtaki kunisikia. Kama mlivyowapinga na mimi mnanipinga hivyo hivyo. Sasa sikilizeni, anawaambia Israeli nzima, nyumba yenu imebakia hali ya ukiwa. Walikuwa na hali gani wana wa Israeli kabla hajawaambia hivi? Fimbo ya enzi haitatoka katika Yuda. Maanake wao ndio walikuwa kichwa, walikuwa na uongozi, uongozi wa kimungu, uongozi wa kisheria, kwa sababu walikuwa wanapokea manabii, walikuwa wanapata sheria, walikuwa na hukumu. Kwa hiyo sheria kama hii na unabii hauwezi ukaondoka kwa Yuda hata atakapokuja Yesu. Sasa Yesu ndio amefika, lakini na yeye wanampinga. Ndio anasema nyumba yenu imebakia hali ya ukiwa. Nyumba yenu gani? Yani uongozi wenu, baraka yenu, neema yenu inabakia hali ya ukiwa. Maanake Israeli hamna tena chochote cha mtu kuweza kumtafuta Mungu kuwapitia wao.
Lakini tukiangalia Waisraeli hawa wao ndio waliompokea Yesu na walimkubali, ambao walikuwa naye.
Kwa nini amewaambia wamemkataa?
Hapa alikuwa anawaambia wale waandishi na Mafarisayo ambao walikuwa wanampinga. Na ndio maana kule juu ukiangalia mistari inayoanzia huku juu alikuwa anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga yani alikuwa anawasema wale waandishi Mafarisayo kwa sababu wao kwanza tangu mwanzo walikuwa wanatafuta namna ya kumshtaki Yesu. Kwa hiyo hata alivyokuwa anajibu hapa bado anawajibu, kwa sababu wapo ambao walikuwa wanamkubali na wapo ambao walikuwa wanampinga.
Ni kweli 11:45 inasema hivyo hivyo, kuna waliomkubali na kuna waliomkataa. Au waliomkubali idadi yao ni 144,000, yani 144,000, 144,000 ndio waliomkubali. Idadi nyingine yote ilimkataa. Ndio maana ukisoma 11 Yohana 41 inasema kuna waliomkubali na kuna waliomkataa. Waliomkataa ndio walikuwa wengi, na hao waliomkataa anawaita jina Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwakataa. Anaposema Yerusalemu, maanake anakusudia Wayahudi, Waisraeli, wakiwemo waandishi, wakiwemo Mafarisayo, wakiwemo wanasheria, walimkataa. Sasa ndio Yesu anajumlisha nyumba nzima ya Israeli inabakia hali ya ukiwa. Maana yake baraka muliokuwa nayo inatoka ndani ya Israeli.
Sasa kama inatoka ndani ya Israeli, katika kipengele cha baadaye, katika kipindi cha baadaye tutajifunza imekwenda wapi.
Sawa.
Lakini kabla tujaingia huku, tunathibitisha kabisa 49:10 ile andiko nzuri ile tabiriwa kwa Yesu ndiyo, lakini ilikuwa na kituo, sijui nitaita Kiswahili gani? Yani ilikuwa na mpaka, ilikuwa na mwisho, sawa sawa, ilikuwa na mwisho wake, haitaondoka hata atakapokuja Yesu, atakapokuja na yeye tunaona anasema sasa hapa imetoka.
Na mwisho.
Kwa hiyo kama inatoka Israeli hamna tena kitu kwa sasa. Mungu, mtu hawezi kumtafuta Mungu kupitia Israeli kwa mujibu wa andiko hilo. Hilo ni jambo la kwanza. Nikienda katika jambo la pili, ndugu yangu Medadi akazungumza akasema hivi, Mtume Muhammadi ni muongo. Moja katika sababu ya yeye kuitwa muongo ni kwa sababu alibadili kibla.
Ndio.
Hebu nisomee kwanza hiyo andiko. Alitoa katika Qur'ani 2:144.
Qur'ani 2:144 anasema, kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakuelekeza kwenye kibla ukipendacho. Basi elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu, na popote mtakapokuwa zielekezeni nyuso zenu upande huo. Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye si mwenye kughafirika na yale wanayoyatenda.
Unaona sasa, hiyo ni Qur'an. Alafu ndugu yangu Medadi, mimi siwezi nikamtukana kama vile natukana. Mara anaambia Kesede ni mpumbavu, mara Kesede hana akili, sijui nini. Lakini mimi siwezi kumtukana kwa sababu dini yetu inatupa ustaarabu wa kuongea, na dini yetu inatupa mafunzo kwamba unapozungumza, unafanya mjadala na Wakristo, wawe Mayahudi, wawe Wakristo, msiwatukane, ongeeni nao kwa hikima. Mimi siwezi kumtukana kama anavyonitukana, lakini mimi nitamfundisha na nitazidi kusisitiza kama Biblia haijui, elimu hana, ila mimi nitamfundisha.
Sawa.
Yani hataki nitamfundisha, asitaki nitamfundisha. Ikiwa yeye atakataa kwamba mimi nisimfundishe, wenye kutizama watajua hapa Kesede kweli anamfundisha, pamoja na mbwembwe zake za kudai yeye ananijibu mimi, hakuna anachokijibu akapatia, hakuna.
Sawa.
Andiko inasema kwamba Mtume Muhammad, Mungu anamwambia badilisha kibla, haitakuwa tena kule ulivyokuwa inaelekea, basi uanze kuelekea Maka.
Ndio. Ndio.
Medad akasema moja katika sababu ya Muhammad kuwa ni muongo ni kwa sababu kabadili kibla.
Ndio.
Kibla kilikuwa Jerusalem kulingana na maandiko ya Biblia, lakini kwa kuwa Muhammad anasema watu wasielekei tena huko Jerusalem, anampa Muhammad jina, anakuwa ni mwongo.
Okay.
Sijui kama hapo nimekosea.
Hapana, yeye anasema hivyo, na sio kwamba ni madai ya yeye peke yake. Wakristo ambao wanakuwa wanafundisha haya masomo, wao wanasema kwamba Mtume Muhammad baada ya kuona sasa Wayahudi wamemkataa, dini yake wameikataa, wakampiga marufuku asigeukie kibla. Kwa hiyo yeye akasema sasa nimepata wahai kwamba sasa hivi natakiwa nielekee Maka.
Naam, ikawa sababu ya Muhammad kuitwa
Hapo sasa ndo anasema mwongo.
anaitwa mwongo. Lakini ndio sababu nakwambia ndugu zetu Biblia hawaijui. Wangelikuwa wanaijua Biblia na wanajua maana halisi ya maandiko ya Biblia, kuna baadhi ya vitu vingi hawangekuwa wanagusa kuhusikana na dini ya Uislamu.
Sawa.
Haya, Mtume Muhammad kule kubadili kusema aanze kuelekea Maka badala ya kuelekea Jerusalem, anakuwa ni mwongo.
Kibla.
Itakuwa na maana kwamba Yesu ndio ataanza kuwa mwongo,
Okay.
kwa sababu Yesu ndio alianza kubadilisha kibla kabla ya Mtume Muhammad.
Okay. Sawa.
Ikiwa hilo linamfanya Muhammad kuwa mwongo, manake Yesu naye ataingia kwenye mlolongo huo huo wa kuwa mwongo.
Sawa.
4:22 Yohana.
4:22 Yohana. Anasema mstari wa 22, nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Unaona bana, Yesu anasemaje hapa? Anasema anzie 21.
21 anasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Unaona sasa, mbeleni watu walikuwa wakiabudu wakielekea Yerusalem kwenye Baitul Muqaddas, kwenye ile nyumba ya Suleiman, sawa? Na baada ya mwaka wanakwenda kufanya hija kule. Wakati wa Yesu Yesu amebadili, anasema mama, kwa sababu ule mama alimuuliza, aha, nimeamini kama wewe uko nabii, nakubali kabisa. Hebu acha nikuulize, babu zetu walikuwa wakiabudu kwenye mlima huu na wakienda Yerusalemu, wakielekea Yerusalemu kwenda kufanya ibada. Sasa wewe unapokuja unasemaje, hili liendelee kufanyika au hapana? Yesu akasema hapana mama, tatizo ni kwamba nyinyi mnaabudu msivyovijua, lakini sisi pamoja na Yesu tunaabudu. Maanake Yesu anakuonesha na yeye alikuwa anafanya ibada, anamuomba Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tunaabudu tunavyovijua. Saa inakuja ambayo hamta tena, Yesu anakanusha, hamta tena kwenda Yerusalemu wala kufanya ibada Yerusalemu wala kuelekea Yerusalemu kufanya chochote cha Yerusalemu, haitafanyika. Mimi nakuuliza simulizi, kabadili habadili?
Hapo hajabadili, zaidi zaidi amezuia, kwa sababu tukisema amebadili maana yake ametoa uelekeo mwingine. Lakini yeye hajabadili kwamba nendeni mkafanye sehemu fulani. Kasema watu waabudu katika roho na kweli. Hiyo si kubadilisha kibla. Kibla maana yake, kwa sababu kibla tunaposema kibla, nani aliyekianzisha? Anayeanza ni Yakobo. Yakobo anaanza baada ya kwamba amelala, asema amepata ndoto, anaanza kusema hapa ndo kuna Mungu. Kwa hiyo akasema yeye pale kuna Mungu. Baadaye sasa Yesu anasema watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Kuna vitu viwili, kuna kukanusha na kuna kuelekeza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kukanusha manake msielekei tena kule, pili muelekee huku.
Ndio. Ndio.
Sasa kabla ya kuonesha wapi tuelekee, kwanza Yesu amekanusha, kwa sababu kwa Mtume Muhammad.
Ndio. Kwanza alimkatalia yule Msamaria kwamba nyinyi Wasamaria hamjui mnachoabudu. Alafu akasema Wayahudi wanaoabudu kuelekea Yerusalemu, kwenda Yerusalemu ambako wanaabudu, anasema wao wanaabudu wanachokijua. Yaani Wayahudi ndio wanaabudu wanachokijua kuabudu pale Yerusalemu.
Naam.
Lakini sasa muda unakuja ambao hata nyinyi huko mnaoabudu mlimani mtakuwa hamwabudu, na sisi ambao tunaabudu kwenye Yerusalemu tutakuwa tunaabudu Yerusalemu, tutakuwa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Hapo sasa ningali sasa hapo, je, Yesu anatoa kile kibla kisiwepo tena au bado anakisisitiza kiendelee?
Ndio.
Hapo ndiko ambako niko. Kabla tujajua nani kabadili sasa kusema tuelekee sasa upande huu, kabla tujaenda upande wa kuelekea, je, Yesu hapa kabadili kwamba hili lisiwepo tena au liendelee?
Alisema lisiwepo tena la kuendelea kuabudu kwa kuelekea sijui upande gani upande gani, alisema lisiwepo.
Aha, kabla hapo ya kujua tuelekee upande fulani, lakini kwanza Yesu ameshapiga marufuku, hakuna tena kuelekea.
Ndio, ndio. Amepiga marufuku hamna kuelekea tena kwenye habari ya kibla, sijui mlima, sijui mto, sijui Yerusalemu, hakuna.
Ehe, sasa swali inakuja, ikiwa Yesu anapiga marufuku wasielekei kule, na hali ya kuwa sheria ya Mungu, sheria ya Suleiman, sheria ya Daudi, sheria ya Yakobo ilikuwa kuelekea kule, tutasema Yesu ni mwongo kwa sababu amekataa?
Ndio. Ndio. Labda kabla tujafika hapo tuangalie, je, Mungu aliwaambia waelekee kibla yoyote hawa watu?
Ndiyo, ndiyo.
Labda tungekuwa tuna maandiko haya tungeyasoma tungeelewa vizuri. Je, Mungu aliwahi kusema mnapoabudu muelekee sehemu fulani?
12:4 Kumbukumbu la Taurati.
Mstari wa 4 anasema wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika makabila yenu yote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wenu wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na ya kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana. Hapa tunaona Mungu alikuwa anaelekeza kwamba atakapopachagua yeye ndipo watu waende wakatoa hizo sadaka wakafanya ibada huko. Sasa labda tungepata ambapo alipachagua Mungu. Mungu alichagua wapi?
5:7 ni Yerusalemu.
5.
Subiri kwanza kabla hujaenda kwenye 5:7. Ikiwa kama
Mungu atapachagua sehemu inatakiwa tuelekee.
ni Yerusalemu kwenye nyumba, kwa sababu mahala ambako mimi nitakapopachagua hapo ndiko ambako mtakwenda, yani mtafanya hija na mtaelekea.
Sawa. Sawa.
Alikuwa anakusudia Yerusalemu, wengine wanasema alikuwa anakusudia Maka. Hii andiko haijakuwa Maka hiyo, alikusudia ni Yerusalemu.
Okay.
Kwa ushahidi gani? Soma 5:7 Zaburi.
5:7, Zaburi 5:7. Mstari wa 7 anasema, bali mimi kwa wingi wa fadhili zangu nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho nikielekea hekalu lako takatifu. Bwana uniongoze kwa haki yako kwa sababu yao wanaoniotea, uinyoshe njia yako mbele ya uso wangu.
Unaona bana, hekalu takatifu ndio ile ya Yerusalemu. Nitaingia kwenye hiyo nyumba nielekee hekalu lako takatifu.
Sijui
Si Mungu anaichagua hapa. Nimeona kule kwa Mtume Muhammad nilivyokuwa nasoma, naona ni Mungu ndiye anamwambia, tena anamwambia, anamchagulia aelekee huko anapopapenda yeye kwenye msikiti mtakatifu, anapopapenda yeye Mtume Muhammad.
kabla tujaenda kwa mtume
Sasa kabla huko kwa mtume hatujaenda huku kwenye upande tu wa Biblia kawaida, nilikuwa natamani ningepata andiko Mungu alichagua kwamba wanadamu wanapoabudu waelekee wapi. Sasa naona hawa wanachagua wenyewe.
kwanza, kabla kuchagua wenyewe kule, Yesu alisemaje? Hamtakuwa mnaenda tena kule, ikiwa na maana kwamba Yesu alijua kama watu walikuwa wanaenda kufanya ibada kule kwa sharti ya Mungu.
Ndio.
Sasa alijua hivyo.
Yaani najua kwamba Yesu alijua kwamba watu walikuwa wanaenda kumfanyia Mungu ibada kule kwa machaguo yao wao kwamba tukamfanyie kule. Si Mungu alichagua kwamba nyinyi nendeni huko mkafanye ibada.
Hakuna hiyo andiko. Hiyo andiko ya kusema ni watu pekee ndio waliojichagulia haikusema hivyo. Soma Wafalme wa Kwanza.
Labda nitapata ambapo Mungu ndo alisema jamani elekeeni sehemu fulani.
Hakuna nafasi hiyo
Okay. Wafalme wa kwanza
ya kusema Mungu alichagua.
mwenye yani Mungu alichagua mwenye Wafalme wa kwanza ngapi?
Wafalme wa Kwanza 8, Wafalme wa Kwanza 8 anzia 29.
Ndio. Ndio. 29 anasema macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipotaja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa.
Haya, rukia sasa 38.
38 Maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu yeyote au na watu wako wa Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi uisikie huko mbinguni makao yako, ukasamee, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia. Bado naona si Mungu anaongea hapa, lakini
Hiyo ni dua ya Nabii Suleimani.
ndio.
Anamwomba Mungu mahala hapa ambako mtu atapaelekea, ambako wewe ulichagua.
Ndio.
Soma, malizia, haijaisha.
Sawa. Basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamee, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuaye moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuaye mioyo ya wanadamu wote, ili wakuche wewe siku zote watakazoishi katika nchi uliyowapa baba zetu.
38. 38.
Hapa nipo 40.
38.
38 Maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu yeyote au na watu wote wako wa Israeli wote pamoja, watakao ujua kila mtu maradhi ya moyo wake na haikunjua mikono yake na kuikunjua mikono yake kuelekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni.
Hiyo ni dua ya Suleiman kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu wakati mtu atakapoomba asielekee popote, ataelekea hapa, basi wewe Mungu umsikie wakati atakapoomba akielekea hapa.
Ndio. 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 Akielekea kwenye kubali. Ndio.
Hiyo ni dua ya Nabii Suleiman akimwomba Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Twende Rukia 30 na 44.
48 hapa hapa.
Hapo hapo chini.
48 anasema ikiwa watu wako watoka kwenda kupigana na adui zao kwa njia yoyote utakayowapeleka wakikuomba Bwana kuelekea mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni maombi yako na dua yao, ukaitetee haki yao.
Unaona bana, hiyo bado ingali dua ya Nabii Suleiman. Sawa? Ikiwa na maana kwamba dua hiyo Suleimani alisikilizwa na Mungu akamjibia. Sasa sikiliza katika hiyo, uanzie pale ku 9.
Wapi?
Hapo hapo kwa Samueli wa kwanza, Wafalme wa kwanza.
Wafalme wa kwanza nianzie mstari wa 9
Anzia mstari wa 20.
20.
Anzia mstari wa 20.
Ndio. Basi Bwana amelitimiza neno lile alilolinena, nami nimesimama mahali pa Daudi baba yangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, kama Bwana alivyoahidi, nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Na humo sanduku hili nimelifanyizia mahali ambalo ndani yake mna maagano ya Bwana aliyoyafanya na baba zetu hapo alipowatoa katika nchi ya Misri.
Unaona sasa. Kwa hiyo alikubalika kile alichokuwa nakiomba na Mwenyezi Mungu alikubali, na ikawa hivyo, akawa anakubali kila wanachokuwa wakikiomba. Rukia tena 40, 40, 41.
Mstari wa 41, hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli
44.
ikiwa watu wako watoka kwenda kupigana na adui zao kwa njia yoyote utakayowapeleka, wakikuomba Bwana kuelekea mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao.
Kwa hiyo ni Mungu ndio amechagua mahala pake.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Ehe, amechagua hapo. Maana ya kuchagua hapo, bimaana watu wasali hapo, watu waelekee hapo, ndio kuchagua kwa Mungu. Akichagua sehemu hiyo kuwa takatifu, maana yake watu wakifanya ibada ni hapo, watu wakielekea ni hapo. Ndio Suleimani anaomba dua ili ikamilike. Kumbe Mungu atakapoomba basi usimgeuke, mkubalie kwa dua yake.
Okay. Sawa.
Hiyo ni amri, na ndio maana Mungu kule Kumbukumbu 12:4, mahali hapo atakapopachagua elekezeni nyuso zenu hapo. Ni Mungu anasema akimwambia Nabii Musa, kwa sababu lazima ikamilike.
Ndio.
Ukisema sio Yerusalemu, maana itakuwa ni Maka.
Okay.
Mahali ambapo Mungu atakapopachagua elekezeni, ni amri, elekezeni nyuso zenu hapo na muwe mnakwenda huko. Kwa kujipendekeza, mimi sintosema hii ni Maka, kwa sababu andiko hiyo haihusu Maka, maana itakuwa ni Maka.
Okay.
Kama tapinga kwamba hiyo sio Yerusalemu, itakuwa ni Maka. Lakini mimi kwa maana na utambuzi wa Biblia haikusudii Maka, bali inakusudia Baitul Muqaddas, Jerusalem, ndiko ambako Mungu alichagua na akasema watu elekezeni huko na mwende huko. Sasa Suleimani anakuwa anaomba, kama unasema watu waelekee hapa, kumbe watakapoelekea hapa wasikilize na uwasamee, usikie dua zao.
Dua zao. Sawa.
Lakini Yesu alipokuja akasema hamtakwenda tena kule.
Ndio.
Hatutasema kwamba Yesu atakuwa ni nabii muongo kwa sababu amekataa watu wasiendi kule,
Ndio.
kwa sababu kukataa kitu kisifanyike, na japo amri mbeleni, amri wakati kipindi cha nyuma ilikuwa inafanyika, itakuwa kwa upande wa mwanadamu, kwa fikra za mwanadamu, atakuwa huyo nabii ni mwongo.
Ndio. Okay.
Lakini sasa je, tukienda kwa mfumo huo, ikiwa Muhammad ni mwongo kwa kule kusema tu badilika, anabadili kwamba isiwepo kule, ni mwongo kwanza kwa hilo. Na Yesu naye anasema ibadilike, isiendi tena kule, maanake na Yesu atakuwa ni mwongo. Alafu ndio tutakwenda baadaye kule ambako Mtume Muhammad alisema geukieni huku.
Okay.
Je, Mungu alikuwa ameisha sema tangu kwa Taurati, na yeye alipokuja alikuja kukamilisha. Lakini kabla hatujaenda huko, ikiwa kubadili kitu ndio nabii kuitwa mwongo, Yesu atakuwa ni wa kwanza, kwa sababu na yeye anasema watu wasiendi kule, na japo Mungu alisema watu waende kule.
Yaani kwa nini watu wanakubali basi ya Yesu alafu wanakuja kuona ya Muhammad ipo tofauti? Kwanza, wale wote ambao walikuwa wanaabudu kuelekea labda upande fulani upande fulani, ndani mwao wao walikuwa wanafikiri hawana Mungu, au tuseme wao hawakuwa na Mungu ndani ya mioyo yao, ila walikuwa wanafikiri ndani ya ile nyumba ndo kuna Mungu. Kwa hiyo wakienda pale wanajua hapa ndipo, yani Mungu ni kama yupo ndani ya hilo hekalu peke yake, huko kwingine hayupo. Yesu alivyokuja anakuja kutuambia sisi wa Kristo, yeye anakaa ndani ya Mungu, Mungu anakaa ndani yake, yeye anakaa ndani yetu sisi na sisi tunakaa ndani yake. Kwa hiyo hata tunavyomwabudu Mungu ni ndani ya mioyo yetu sisi wenyewe, yani ndani ya roho zetu sisi wenyewe. Hapo ndipo panakuwa pamekamilika. Mtume tena manake anakuja kututolea Mungu ambaye yupo ndani yetu, anatupelekea Maka kwamba sasa hivi Mungu tuseme anasikia kutoka kule Maka kwamba hayupo ndani yetu, wakati Yesu kaza tuletea akasema Mungu yupo ndani yetu. Ndio maana huyu Medad anapokuja kusema mtume ni mwongo kwa kubadilisha tena kibla kwamba watu waweze kuelekea Maka, anaona anarudisha ile miaka ya zamani.
Sawa, kabla tujaenda kwenye maana, na hiyo maana ni ya uongo, haiandikwi kwenye Biblia. Hiyo ni maana ya Wakristo, lakini haijaandikwa kwenye Biblia.
Sawa.
Lakini mimi sijaenda kwenye maana, mimi ni ngali kwa kitendo cha kukanusha.
Ndio. Cha kubadilisha kwamba tusiendelee.
Ndiko kwanza kwenye mimi niko, kwa sababu Medadi na wenzake wanasema moja katika sababu ya Muhammad kuitwa mwongo ni kwa sababu kwanza amekataa watu wasielekei kule Jerusalem, na japo kule ilikuwa amri watu waelekee Jerusalem.
Ndio. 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 Alibadilisha kibla Yerusalemu.
Hilo kwanza likamfanya Muhammad akawa ni mwongo. Ndio na mimi nimesema ikiwa hilo linamfanya Muhammad kuwa mwongo, Yesu atakuwa ni mwongo wa kwanza, kwa sababu yeye kabla ya Mtume Muhammad ndio alipiga marufuku watu wasielekei Jerusalem, wasiendi Jerusalem. Sasa hatujaenda kwa maana, lakini
Okay, labda kwa sababu hatujaenda kwa maana, lakini kwa kawaida Yesu yeye alikuwa anakuja kukamilisha tena, yani hata ile kwamba kafara, kwa mfano kafara alikuwa anachinja ng'ombe ukiwa na kosa, Yesu mwenyewe ndiye kafara yetu. Kwa hiyo yeye akawa amekamilisha. Kwa hiyo tukisema mwongo kwa kuwa amekamilisha, akasema msiendelee kuchinja wanyama, mimi nimeshakamilisha wokovu wenu, sijui kama itakuwa sawa.
ni andiko gani?
Ndio.
Ni andiko gani Mungu anasema Yesu amekuja kukamilisha?
Yesu mwenyewe ndo anasema, sio
Nipe andiko Yesu anasema anakuja kukamilisha.
sikuja kutangua torati. Mimi sikumbuki andiko gani, lakini najua kabisa amesema, ambalo amesema sijaje kutangua torati.
5:17. Ni 5:17 Mathayo.
5:17 anasema msizani ya kuwa nilikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Kutimiliza.
Ndio.
Maana nakuja kuipiga msumari vile vile gisi ilivyo ndivyo itakavyoendelea. Ndio maana yake.
Ukiteremka chini nasema hata yodi moja haitaondoka ya Taurati mpaka yote yatimie.
Ndio.
Teremka chini usikie.
Ndio, hapa anasema kwa maana mimi ninawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Unaona, hata yote yatimie. Yote kutimia ni nini?
Ndio.
Kilichoongelewa kwenye Torati lazima kikamilike.
Kinakamilika. Ndio.
Sasa Yesu anakuja anasema msiendi kule, na huku ameshatoa kwamba kile kenye kilizungumzwa lazima kiendelee na kifanyike.
Ndio.
Hata Mhubiri 1:9 inasema yale yale yaliyotendeka mwanzo katika Agano la Kale ndio atakayotendeka, hakuna mambo mapya katika Mhubiri 1:9.
Okay. Sawa.
Ni kukuonesha kwamba lakini Yesu alipokuja akabadili. Sisi kwa utambuzi wa maana ya maandiko na masemi ya manabii hatuwezi kusema Yesu ni mwongo kwa sababu kapinga, kakataa kwamba watu wasiendi kule.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi kumuita Yesu ni mwongo, lakini ina ufafanuzi wake, kwa sababu Mungu alikuwa akiongea kwa vipindi.
Okay. Okay. Okay.
Sawa, sio hilo tu.
Ndio.
5:38 Mathayo.
Mathayo 5:38. Sawa. Mstari wa 38 anasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kulia mgeuzie na la pili.
Hapo sasa Yesu amepinga, hapingi? Uwe mkweli, usiseme jua kunifurahisha, wala usiseme jua kujifurahisha.
Ndio. Ndio.
Sema kwa ukweli kulingana na andiko.
Ndio, amekataa hapa kwamba sasa msiendelee tena.
Tumuite Yesu ni mwongo?
Hatuwezi kumuita muongo, maana tunaona kama anakuja kukomboa yale ambayo yalikuwa kama adhabu, anakuja kukomboa. Ndio mtume baadaye anakuja kurudisha. Mtu akikuonea na wewe mrudishie.
Kwanza mimi ningali kwa kauli kubadili.
Ndio. Hapa Yesu amekataa tusiendelee hivyo kupigana. Mtu akikupiga tena naona, mtu akikuchoma jicho naona mchoma jicho. Anazungumzia hapa msamaha.
Kwa hiyo anapinga kile kilikuwepo kwa Musa.
Ndio anakuwa amepinga.
Aha. Medad alisema hivi, Muhammad mojawapo ya sababu kuitwa mwongo ni kuja kwenda kinyume na kile kilichokuwepo mbeleni, kilichokuwepo kwenye manabii wa kabla.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa ndio hapa mimi nilikuwa nataka kukwambia hivi, hiki kitendo cha Mtume Muhammad kuongea neno inakuwa kinyume na kile kilichoongelewa, atakuwa ni mwongo.
Ndio. Ndio.
Ndio nikakwambia kama ni hivyo, Yesu ndio ataanza kuwa mwongo, kwa sababu Yesu amepinga vingi na amebadili vingi.
Ndio. Sawa.
Kwa nini haitwi ni mwongo?
Kwa sababu alikuwa anakamilisha na yeye ndo ukamilifu.
Kama itakuwa ni hivyo, kwa nini wasisemi kwa Muhammad ni ukamilifu mpaka kwa Yesu? Na kama itakuwa Yesu ni ukamilifu, waache tabia ya kusema Muhammad ni mwongo kwa sababu ya kubadili.
Yaani hiyo inatumika hivi kwa sababu Mtume Muhammad ni mwanadamu, Yesu ni Mungu. Ndio maana yeye alikuwa na maamuzi yake ya kuweza kuweka yote haya aliyokuwa anayaweka yeye.
Hakuna nafasi wanasema hivyo. Hiyo ni itikadi ya Kikristo, sio itikadi ya maandiko.
Okay. Okay.
Na hakuna andiko lolote kwenye Biblia lolote ambako Mungu anasema, unisikilize hiki Kiswahili, ambako Mungu anasema we Yesu we ndo mwisho.
Ndio. Okay.
Ila mimi najua Yesu alikuwa ni nabii wa mwisho kwa manabii wa wana wa Israeli.
Okay.
Sawa? Yeye ndio nabii wa mwisho kwa manabii wa wana wa Israeli. Na yeye ndio alikamilisha agano linalowahusu wana wa Israeli.
Okay.
Hilo mimi nalijua.
Sawa.
Lakini kusema yeye ndio mwisho, manake hakuna nabii baada yake, Biblia nzima hakuna.
Okay.
Hicho kitu hakuna. Kwa hiyo Yesu alibadili vitu vingi.
Sawa.
Tukisimamia kwa hili neno la kusema Mtume Muhammad ni muongo kwa sababu alibadili, Yesu atakuwa ndio mwongo wa kwanza. Habari ya kusema yeye ndio mwisho ni maneno ya watu. 23:23 Mathayo.
Mathayo 23 mstari wa 23 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa, bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Unaona sasa, huyo Yesu anasema mambo ya Taurati lazima muyafanye.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa anatoa amri hapo.
Ndio.
Lakini kama kuna kile ambacho yeye amekataa kisifanyike, tutamuita tu ni mwongo.
Hapana.
Kama Muhammad atakuwa ni mwongo juu ya hilo, maana Yesu naye atakuwa ni mwongo. Sasa sikiliza 43, 5:43 Mathayo.
Mstari wa 43 anasema, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
Unaona sasa hapo.
Ndio.
Kule kwa manabii wa kabla ya Yesu ilikuwa adui mumchukie.
Ndio. Ndio.
Yesu alipokuja akapindua. Nabii anayepindua kinyume na mwenzake alivyosema, huyo atakuwa nabii muongo. Kwa itika, tunaenda kwa akili zao.
Ndio.
Sasa Yesu kapindua vitu vingi.
Okay.
Yesu anasema hapana, mpende adui.
10:38, shetani ni adui.
Okay.
Matendo ya Mitume, shetani ni adui.
Okay.
Yesu anasema pendeni adui yenu, maanake akiwemo hata shetani.
Okay.
Kule kitabu kilisemaje? Adui yenu mumchukie.
Ndio.
Lakini Yesu anasema adui yenu mpendeni.
Lakini sijui kwa nini kwa Wakristo inakuwaga rahisi kuelewa. Kwa mfano mtu akisema umpende adui yako, tunaelewa kabisa huyu anayezungumziwa hapa ni adui ambaye ni mwanadamu mwenzangu, sio kwa sababu eti nyoka, sijui simba au chui anakuja kula au hiyo shetani, tutasema huyo ni adui yetu, kwa hiyo tunampenda kwa sababu Yesu aliamrisha. Sijui kwa Wakristo kwa nini inakuwaga rahisi hivi kuelewa hivi.
Itakuwa ni vigumu kwa sababu
Kwa Wakristo wote najua kwao ni rahisi. Yaani ukisema tumpende adui yako, anajua inamaanisha binadamu, sio eti chatu anakuja kwa sababu chatu ni adui eti umpende. Kwa Wakristo yani ni rahisi sana kuelewa kwamba anasema ni binadamu.
ukisema ni rahisi kwa Mkristo ni kwa ajili ya kufunika imani yao.
Ndio. Okay.
Lakini sisi tunapoongelea hivi tunaongelea kwa mujibu wa maandiko.
Adui ambaye labda ni chatu umpende.
Unaposema adui, ushetani tayari ushaingia pale.
Ndio. Okay.
Kwa sababu adui wa kwanza ni shetani. Na mtu akiwa adui na mwingine aishaingiliwa na shetani. Hicho kitu hakina mushkili.
Okay. Okay.
Sasa Mkristo ukiniambia kwamba Mkristo ameishaelewa kwamba adui tu ni uelewa mbovu wa chini sana kwa Wakristo.
Ndio. Ni binadamu. Okay.
Lakini Mungu anajua kama mtu akishakuwa adui wa mwingine bila sababu ya kimsingi, tayari ishakuwa ni ushetani.
Okay.
10:38, sikilizo andiko. Ushetani tayari umeshaingia.
Unafikiri mwalimu hapa Yesu aliposema wapendeni adui zetu, na sisi binadamu tunajua kabisa nyoka ni adui zetu, nafikiri tutakuwa tunajua kwamba ni watu wapende nyoka kweli?
Ukishakuwa ni mwanadamu tu, mwanadamu ni adui.
Okay.
Ule uadui anaopandikiza kwenye nafsi tayari itakuwa ni shetani ameshamuingia.
Sawa. Huyo unamzungumzia mwanadamu, nazungumzia kwa mfano nyoka mwenyewe ambaye anakuja. Itabidi nimpende kwa sababu Yesu aliniamrisha nimpende adui yangu.
Yesu alikusudia mwanadamu.
Okay. Sasa si ndio maana nimekwambia hata hapa nani ilikuwa rahisi kwa Wakristo kuelewa kwamba aliyesema hapa ni mwanadamu, sio yule shetani ambaye tunasemaga shetani.
Unaposoma 6:70 Yohana, Yesu anamuita Yuda ni shetani.
Ndio. Ndio.
Unafikiria alikusudia nyoka?
Alikusudia Yuda yeye mwenyewe kwa sababu anajua ameingiwa na mawazo mabaya ya kishetani.
Kwa nini? Ndio hivyo sasa. Kwa kuwa ameingiwa na mawazo mabaya, anakuwa adui wa Yesu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu kufika kuwa adui wa mtu inakuwa si yeye, inakuwa shetani amemsaidia, amemchangia mpaka afike kutia akili ya kuwa adui.
Okay.
Kwa hiyo unaposikia huyu ni adui, usiseme tu mwanadamu, mwanadamu, tayari ameshaingiliwa na shetani, kwa sababu adui mkubwa ni shetani na ndiye anayesababisha watu kukua maadui baina yao.
Ndio. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ukisema tu, unasema tu mpendeni adui yenu,
Manake mpendeni shetani.
na shetani iko mle, kwa sababu adui ndio wa kwanza. Anaweza kuwa ni mwanadamu, Yesu anakusudia mwanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe anafanya uadui.
Ndio. Ndio. Okay.
Akiwa amefanya uadui, sasa atakuwa tayari ameshaingiliwa na shetani.
Sawa.
Bila kuingiliwa na shetani, ule uadui hauwezi ukakuwepo.
Sawa, tuendelee mwalimu.
5:38 Matendo ya Mitume.
5:38 Matendo ya Mitume.
Samahani, 10, 13:10.
13:10 Matendo. Sawa. Mstari wa 10 anasema, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka?
Unaona bana, adui wa haki yote.
Ndio. Ndio.
Maanake kila mwenyewe atakuwa ni adui, huyo ndio mwanzilishi mwenyewe anapandikiza.
Okay.
Kwa hiyo unaposikia mtu ni adui, tayari ushetani umeshakuwa hapo.
Ndio. Okay.
Uwezi ukamwachanisha mtu ambaye ni adui umwachanishe na shetani, haiwezekani kaka.
Okay.
Kitu kikishakuwa tuemu uadui, tayari shetani ameshakuwa hapo.
Sawa.
Sasa Yesu anasema mumchukie Yesu anasema kule walisema adui mumchukie, lakini huku Yesu anasema adui mumpende.
Ndio. Ndio.
Akishasema tu adui mumpende, sisi kama Waislamu hatutasema Yesu ni nabii wa uongo
Ndio. Okay.
kwa uelewa tuliokuwa nao. Kama ndugu zangu wanaposema, mtume anaposema kinyume cha nabii mwingine, maanake nabii Muhammad atakuwa ni mwongo.
Sawa sawa.
Tukienda kwa akili zao, Yesu naye atakuwa ni mwongo kwa akili yao, sio kwa akili yetu sisi. Lakini Yesu alikuwa anaongelea kitu kwa kipindi. Kwa nini kwa Musa ilikuwa hivi na kwa nini kwa Yesu ilikuwa hivi? Hiyo haiwezi kumfanya Yesu kuitwa mwongo, isipokuwa anakwenda kwa kipindi cha kukusaidia kuhusikana na hili tulitoke kwa mara moja, ili tuingie kibla alichoambiwa mtume sasa, badala ya kule Yerusalemu iwe Maka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza katika kitabu cha 3:1 Mhubiri. Na wakosoa ndugu zangu wasio wanapaparamia kusema Muhammad ni adui kwa sababu ni mwongo, kwa sababu ameongelea kitu ambacho nabii mwingine hakukiongelea.
Okay. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa kilichopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake.
Unaona, maneno yako wazi sana.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kinakwenda na nyakati. Inawezekana wakati ule Mungu aliwaambia jambo kulingana na wakati huo, lakini baada ya hapo ule muda unabadilika.
Ndio. Okay.
Mungu akasema kinyume na ile, kwa sababu wote manabii walitumika na Mungu huyu ni huyo huyo mmoja.
Mmoja.
Kama kwa wakati wa Musa alisema hivi, kwa wakati ya Yesu ikabadilika kidogo, ni kulingana na nyakati.
Sawa sawa.
Alipokuja Mtume Muhammad kama aliambiwa hivi, ni kulingana na nyakati. Kwa hiyo mtume asiitwi mwongo kulingana na kile anachokiongelea kinyume na nabii mwenzake. Watizame nyakati gani, sababu yake ni nini?
Okay. Ndio.
Kwa sababu manabii wote ilikuwa ni hivyo. Yaani nikianza kuzungumzia manabii kisi walitofautiana katika jambo lidogo, haikukuwa kwamba wanapingana, ilikuwa kwa muda maalum, kwa nyakati za kila mmoja.